Moja kwa moja basi tunaanza na ligi ya mpira wa kikapu hapa Marekani, NBA, ambapo timu ya Los Angeles Lakers jana waliendelea na wimbi la ushindi bila kupoteza mchezo wote katika mechi za ugenini baada ya kupata ushindi mnono dhidi ya Houston Rockets, ambapo Anthony Davis alipachika jumla ya pointi 27 akiwa amerudi baada ya kuwa nje kwa matibabu na kuisaidia Lakers kupata ushindi wa pointi 120 kwa 102. Mabingwa watetezi hao wa Lakers wameshinda michezo yao yote mitano ya ugenini msimu huu. Na kwingineko, mchezaji Kawhi Leonard alipata pointi 10,000 katika uchezaji wake wakati timu ya Los Angeles Clippers ilipoifunga Chicago Bulls. Leonard alipachika jumla ya pointi 21 katika kota ya tatu wakati Clippers walipojipatia ushindi wa jumla ya pointi 130 kwa 127. Na mchezo wa Boston Celtics dhidi ya Miami Heat uliahirishwa kutokana na hatua za usalama dhidi ya virusi vya corona. Miami hawakuwa na kiwango cha chini cha wachezaji wanane wanaohitajika, wakati Celtics kwa upande wao walikuwa na wanane pekee. Kwa upande wake, Denver Nuggets ilipata ushindi wa jumla ya pointi 114 dhidi ya 89 dhidi ya New York Knicks, na Golden State Warriors walioshinda Toronto Raptors 106 kwa 105 licha uchezaji hafifu wa Stephen Curry katika mchezo huo. Curry alifanikiwa kuingiza mpira kwenye kikapu mara mbili tu katika majaribio 16, ikiwa ni rekodi mbaya katika historia ya mechi zake zote kabla ya Damion Lee kuipatia timu yake ushindi huku ukiwa kumebaki sekunde 4. Na kwingineko katika golfu, chama cha golfu hapa Marekani PGA kimevunja uhusiano wake na Rais Donald Trump ilipopiga kura siku ya Jumapili kuondoa hafla ya mashindano ya PGA kutoka kwenye uwanja wake wa gofu wa huko New Jersey mwaka ujao. Hii ni mara ya pili kwa zaidi ya miaka 5 ambapo chama cha PGA Marekani kinaondoa moja ya hafla zake katika viwanja vya Trump. Rais wa chama hicho Jim Richardson anasema bodi yao ilipiga kura kutekeleza haki yake ya kusitisha makubaliano na kiwanja cha Trump huko Bedminster, New Jersey. Sisi tunataka kufanya kazi kwa niaba ya washiriki wetu kwa ajili ya mchezo huu na kwa chapa yetu, na ni jinsi gani tunalinda hilo. Hisia zetu zilikuwa ni kwamba kutokana na matukio ya kutisha ya Jumatano hatungeweza kuendelea michezo yetu huko Bedminster. Uharibifu unaweza kuwa hauwezi kurekebishwa. Hatua ya pekee ya kweli ya kuchukua ilikuwa ni kuondoka, alisema. PGA America ambayo ina wanachama wachezaji 29,000 wa gofu ambao wengi wao wanafundisha zaidi mchezo huo walitia saini makubaliano na Trump mwaka 2014. Taasisi ya Trump imesema katika taarifa yake kuwa ina ushirikiano mzuri na PGA America na wamesikitishwa sana na uamuzi wao. Naye Abi Gashau alichukua ushindi baada ya kumaliza wa kwanza katika washiriki 2015 katika mbio za Great Ethiopian Run zilizofanyika miezi miwili baada ya tarehe ya awali kutokana na kuahirishwa kwa sababu ya janga la COVID-19. Watu wapatao 12,000 walishiriki kwenye mbio hizo za Great Ethiopian Run International za kilomita 10 huko mjini Addis Ababa, Ethiopia, licha ya tishio la kuenea kwa virusi vya korona. Mbio hizo ambazo zimekuwa zikifanyika kila mwaka bila usumbufu wowote tangu mwaka 2002 zilifanyika kwa kufuata tahadhari zote za COVID-19 kulingana na maafisa. Na kwingineko katika mashindano ya magari ya Dakar, baada ya siku ya kupumzika Jumamosi kutoa nafasi ya mapumziko na kujipanga upya kwa misafara, washindani waliobaki walikwenda kilomita zipatazo 737 na 453 kati ya hizo kwa maalum kwa Hailey hadi Sakaka. Stephanie Peterhansel alimaliza katika nafasi ya pili siku ya Jumapili katika hatua ya saba licha ya kugonga mwamba na kuimarisha uongozi wake kwa mwaka 2021 wa mashindano ya magari ya Dakar, huku dereva chipukizi wa Marekani Seth Quintero akishika nafasi ya pili katika kitengo cha magari madogo. Na kufikia hapo nakamilisha meza ya michezo kwa leo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.